Tulipo hivi sasa ni Magomeni Mpira Pesa, na kubwa hasa lilotuleta hapa ni kuzungumza kile ambacho kinasubiriwa hivi sasa kwenye anga la kimichezo hapa nchini kwetu Tanzania. Tunafahamu tarehe 8 Simba Sports atashuka dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Young Africans. Vivyo hivyo Young Africans naye atashuka katika dimba hilo kusakata na Simba Sports. Wote watashuka majira ya saa 1 kamili za jioni, 11 kwa 11 22. Nini ambacho wana Simba wanakitaraji? Lakini kuna kauli ambayo leo imetolewa na mkurugenzi mtendaji wa bodi ya ligi kwa maana ya CEO Almas Kasongo, kuhusiana na wasemaji makomediani, hatua zitaanza kuchukuliwa kutoka katika bodi ya ligi. Bana Shabani Mpira Pesa, uko vizuri kaka?
Niko vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu. Tamasha letu la kutambulisha wachezaji wetu lilipita salama. Tamasha la watu wa mpira, tamasha lililopendeza, tamasha lililotendea haki mpira wa Tanzania. Kwa hiyo nilikuwa na furaha zaidi.
Umeenjoy kuona wachezaji wako?
Nimeenjoy kwa sababu tamasha lilikuwa linaelezea mpira. Alikuelezea mtu kumtangaza awala yake ambaye anaishi naye nyumbani kwake. Lilikuwa tamasha la watu wa mpira, ndio maana umeona watu wamezungumza mpira na watu wamecheza mpira na wachezaji wametambulishwa kwa wakati maalumu na kila mwenye nafasi yake katambulishwa katika wakati maalumu. Labda nichukue nafasi hii tena kuzungumzia watu ambao wanaisaidia klabu ya Simba. Unapomzungumzia Fatma Dewji, ni mtu ambaye ndo analeta furaha kwenye Simba Queen. Kwa hiyo tamasha kama lile lazima atajwe kutokana na ukubwa aliokuwa nao. Nimeona juzi kuna watu ambao wameandaa tamasha lao la kihuni, wanamzungumzia mtu ambaye anatupa raha kupitia upande wa Simba Queen.
Haipo alimzungumzia pale.
Alimzungumzia kwa sababu Mohamed Dewji mwekezaji wa klabu ya Simba, na ndio mwekezaji ambaye katufikisha hapa tulipo, na ndio mwekezaji ambaye kaleta changamoto mpaka leo amejitokeza wakina Gharibu kuja kufadhili mpira kwa sababu ya Mohamed Dewji. Mohamed Dewji alikuta mpira ukiwa uko chini kabisa, huko kidhaifu dhaifu, watu wanaleta kiuni, lakini alikuja akatawala muda wake, miaka yake minne katika utawala wake tumepata mafanikio. Hamna Mtanzania yoyote anayelibisha hilo kama anafuatilia mpira. Leo Mohamed Dewji ndo kafanya mpaka matajiri wengine na wenyewe wamekuja kuchangamka katika mpira. Sasa anapotambulisha familia yake ambayo yeye na ndo inamshauri hivi vitu vya kuleta mafanikio kwenye nchi, anatokea mtu akiwa na awala yake anaenda kuzungumza vitu ambavyo havieleweki. Hili swala sisi hatujalipenda. Ifikie wakati zungumzia timu yako, zungumzie mtu ambaye anatufaidia. Leo wana Simba tunamthamini Mohamed Dewji. Leo wana Simba tunamthamini sana Fatma Dewji kwa sababu yeye ndo aliyeifanya Tanzania katika mpira wa wanawake tuonekane bora. Tumeshiriki mashindano ya kimataifa, Simba Queen tukafanya vizuri. Ligi ya Tanzania nadhani mwaka huu tena amebeba. Na huo ndo mchango wake, na yeye na ndo bosi wa ile timu. Kwa hiyo lazima atajwe. Leo unamtaja baba mzazi wa tajiri bilionea aliyeleta mafanikio ya mpira Mzee Gulam, alafu mtu anakuja kuzungumza vitu vya ovyo, anazunguka na mtu ambaye ni wanafanya mambo ya kiuni. Leo unaenda kumkandia. Kwa hiyo hilo sisi kama wana Simba hatujalipenda. Tumwambie tu Mohamed Dewji ni damu ya klabu ya Simba. Kila mwana Simba kwenye damu yake kuna jina la Mohamed Dewji Mo na familia yake yote. Kwa hiyo tuko radhi hata wakitajwa kwa kila siku katika timu yetu wakati inachezwa, wana Simba tumelizika na hilo.
Hem, turejee sasa kwenye tarehe 8 yenyewe Bwana Shabani. Nini unakiona Shebidu? Tarehe 8 wanayanga wanakuambia wamejipanga vizuri, kikosi wanacho, mnaweza mkapanganyie na wao wakaingia kucheza, hawana wasiwasi na mashaka aina yoyote, na wana uwezo wa kubeba ngao ya jamii.
Wanasema kwa sababu wanataka kututoa kwenye mchezo, kama wanapopandikiza virusi vyao vya ajabu ajabu, kama yule mtoto nani, yule mtoto anafuga fuga nywele bisho bisho mzuri mzuri, nani mtoto mmoja laini laini, sio anamuita Mchomeko, si Mchomeko yule, Mchomeko si anaitwa, anachomeka chomekwa si yule ana nywele zake kama hivi, anavaa jezi ya Simba, anajifanya yeye Simba kati yeye Yanga.
Nzuri nzuri. Tena kuna mtu anachomeka.
Kwa hiyo wale watu sisi tuwaambie, waacha waseme kwamba sisi si hatuna lolote, tupange timu, sisi tufanye nini. Niwaambie hivi, tumuombe Mwenyezi Mungu. Alhamis kesho kutwa, kila chombo hapa ni uhai. Iwapo uhai dakika 90 na tutaenda kuzungumza, ila tuwaambie sisi ndo tunaenda kuwaonyesha kwa nini tumekuwa nafasi ya 6 katika ubora wa vilabu bora Afrika, wao wamekuwa nafasi ya 15. Ndo tutawaonyesha hiyo siku ya Alhamis tarehe 8 Alhamisi.
Tarehe 8.
nini watajua sisi CAF wametuweka kwenye renki ya CAF katika vilabu vyote Afrika tuko nafasi ya 6 na wao wamekuwa nafasi ya 15. Tutaelezana hiyo Alhamis.
Hivi ni 6 ni 7?
Sisi tuko nafasi ya 6.
Simba Sports.
Simba Sports Club, chama kubwa, taifa kubwa, timu ambayo ya watu wenye mapenzi ya mpira katika nchi ya Tanzania, kuanzia msemaji wao, viongozi, mashabiki, wanachama, mpaka wachezaji wao wanaocheza mpira. Tunajielewa na hatuna maneno. Juzi imefanyika fiesta.
Fiesta.
Imefanyika fiesta. Kila mtu kasema atambulisha mwanamke wake. Kwa hiyo kila mwenye mwanamke wake siku ile kapelekwa kwenye fiesta. Na mimi nimeshangaa kitu kimoja. Ujue lazima wawe na kaelimu kidogo kakuwaelezea wanachama wao. Unapoizungumzia Yanga kwa miaka ya hapa karibuni, huwezi kukosa kumzungumzia marehemu Mwenyezi Mungu amlaze Yusufu Barabu Manji. Unapoizungumzia Yanga huwezi kukosa kumzungumzia Imani Madega. Sawa eh? Wote marhum na wazungumzia kwa mema, wamefanya mazuri na walibadilisha mpira wa Tanzania na walileta changamoto. Unaanza kumtangaza mtu na awala yake baada ya kumwombea mtu ambaye alikufanyieni mambo mema kwa kumwombea Mwenyezi Mungu amlaze pema. Wametangaza hao mtu na mawala zao, mwisho ndo wanakuja kumkumbuka marhum Manji. Mimi sio Yanga, ila sijapenda, nimesikitika sana.
Ni kwamba shughuli ilikuwa ina washereheshaji wengi wakakosa utaratibu wa kuendesha jambo lao.
Wameendesha kihuni. Ukiwa muhuni lazima mambo yako yaende kihuni. Ndio maana wamefanya uhuni. Kuna mtu kaajiriwa nafasi yake ya usemaji, katupwa kwa chichi. Wahuni wameenda kutawala kambi. Sawa eh? Mwenyewe azi yake ambaye yeye ndo anatamba, yule mtoto mfupi mfupi mwenye vimwani kama daktari wa macho, kaenda kutupwa si wapi, hata kujulikana akakujulikana. Lakini wamechukuliwa wahuni, wanatoka nje ya utaratibu wa mpira. Mtu anazunguka uwanja mzima na kimada. Mtu anamvua mtu nguo hadharani mbele ya makamu wa rais, anamvua nguo, anamvalisha nguo nyingine mbele ya halaiki ya watu. Ule sio utamaduni wetu wa Tanzania, sio alivyotufunza Mwalimu Julius Nyerere. Watanzania ni watu wenye hekima na busara. Leo huwezi kumvua mtoto wa kike mbele ya halaiki ya watu nguo, anabaki na nguo moja tu ya ndani, hapo anavaa fulana nyingine nje. Ule sio ustaarabu, ule ni uhuni, na ndio maana wameenda kihuni. Viongozi wametambulishwa mwisho. Marehemu ambao wao ni wa maana wamesaidia klabu yao wameombea dua mwisho. Msemaji wao huyo mwenye miwani kama daktari wa macho naye hata ndio hakutajwa kabisa, wametaja na wahuni. Sasa hivi vitu visijirudie tena. Mpira wa Tanzania una heshima yake, nchi ya Tanzania ina heshima yake, lazima waweke heshima katika hilo. Sasa mnavyoingia pale mkataja, mkaanza kutaja taja watu ovyo, mnazungumzia vitu vingine ambavyo havina faida, ule ni uhuni. Wanasema tiketi wamemaliza. Encard, uwanja Benjamin Mkapa unaingiza watu 60,000.
Naam.
Na wapa elimu watu wa Yanga ili wajue hili na wajue kwamba viongozi wao wako katika kuwapa propaganda, kwa sababu wao wauni na washabiki wanakuingiza katika uhuni. Uwanja Benjamin Mkapa unaingiza watu 60,000. Kwenye system kuna tiketi 60,000. Uwanja wanasema umejaa. Wamesema watu wamekata zaidi ya uwanja. Watu wengine wameenda shamba la bibi na wenyewe umejaa. Serikali ulizeni hawa Yanga, tiketi za kujaza shamba la bibi alikata nani na waliziuzia wapi?
Kwani pale walikata tiketi?
Hao wahuni wamesema vile viwanja vyote viwili, mashabiki wao wamejaa huko, walikuwa na tiketi, wamewafungia TV. Kwa hiyo hawa ni waongo, alafu hawa ni wahuni.
Wale sio kwamba wameingia bure wale.
Wamekata tiketi, wamejaa huku na tiketi zao wamepelekwa upande wa pili. Sasa kama huku 60,000 wamejaa na upande wa pili tena wameenda wamejaa, tiketi zingine wametoa wapi? Kwa hiyo hawa ni wahuni, hawa ni waongo. Tusiendeshe mpira wetu kihuni. Na ndio maana nikasema hivi, nimpe sapoti baba yangu Almas Kasongo. Kasema lazima wasemaji wachukuliwe hatua. Kuna mtu tu wiki mbili hizi hizi anafungiwa tena.
Sasa hapo kazungumzia makomedian, wewe kwenye huo upande wa comedian.
Wao ndo wana macomedian. Simba sisi hatuna macomedian. Comedian sisi mtu wetu Ahmed Ally anazungumzia vitu vilivyokuwa katika mpira.
Wao ndo wamejaa katui, lete Zembwela, lete Maulidi Kitenge, lete Kitenge kachukua gari zake zote mbili kaja nazo. Yeye kama nani? Kiongozi, mchezaji, nani? Kaleta gari zote mbili. MC, ma MC wanne shughuli moja. Wanamtangaza mchezaji mmoja. Tena mtu anatangaza mishipa ya shingo inamtoka. Maxi Nzengeli. Lakini Ahmed Ally siku ile ndugu yangu kazungumza hana wasiwasi. Anazungumza hata leso yake hajafutia jasho na kidogo. Anakutajia kabisa Steven Desa Mukwala. Anakutajia tale tu taratibu, anamtaja Mwamba. Mwamba anamtaja Debora Hernandez Mavamba aka
Pacome niliona alifungua viatu pale na Haji Sunday Manara.
Comedian hiyo sasa.
Ile ni comment.
Comedian na ndio hizo comedian ambazo hazitakiwi. Wachezaji wote wa Yanga mmesema wazuri. Kwa nini mmoja umfunge kamba ubusu mguu wake? Ndio tatizo lao hilo. Yaani
Lakini Haji si aishafanya hivyo akiwa Simba akafunga Clouds.
ndo maana alishindwa kukaa Simba kwa sababu ya mambo yake ya ovyo. Simba to hatui na watu wa ovyo ovyo.
Hivi Ahmed hajawahi kumuita mchezaji kumfunga?
Hawezi kufanya hiko kitu kwa sababu anajua anachokifanya ni nini. Ukishakuwa na imani ya dini yoyote, ukishakuwa na imani ya dini yoyote katika nafsi yako, ukishaamini kwamba kazi yangu nimeisomea, huwezi kufanya ule vile vitu anavyofanya yule Haji. Hauwezi kufanya ukiwa una imani ya dini. Ukiwa umesoma, umesomea kazi yako na unajua una uhakika na kazi yako. Ufanyi kazi kwa sababu ya kumfurahisha bosi, wewe uwe chawa, ukitoka uende kupewa hela. Huwezi kufanya vile vitu anavyofanya Haji. Kwa hiyo yule kafanya kwa sababu kamfurahisha na bosi wake, ili bahasha baada ya kumpa milioni 10 ampe 20.
Okay.
Ndio maana kamkataa yule daktari wa macho, kamtoa pale. Daktari wa macho akaonekana baada ya Haji kuwepo, uongo.
Lakini Ally Kamwe si ni afisa habari inajulikana, na yeye katimiza majukumu yake, aliwaachia wale ambao ratiba ilikuwa inazungumzwa watakuwa
Afisa habari ndo kazi yake hiyo pale, kuzungumzia kile kitu cha klabu. Kitu chochote cha klabu lazima kizungumziwe na afisa habari wa klabu. Lakini wamechukuliwa watu kama 7 hivi. Alafu wote kila anayeongea, sio mimi, watangazaji wetu ndo wanatupatupa vionjo viombo. Wamemwita Mr. nani wanaitwa bana, Deborah Hernandez Mavambo, Mr. Direction si nini wenyewe kizungu wanazungumza.
Bana.
Mavambo huyo mwamba, yani kwa sababu ngoma ilivyopigwa ile yule bwana ilivyopigwa alichukua kama jinsi ilivyo, akamwangalia golikipa kakaja akatandika mua mmoja wa ajabu mno.
Ya 18.
Golikipa kaishia kuanga nje ya box ya 18. Ukipiga vile inabidi lazima uwe vizuri. Huwezi kuwa mtu mzima kama wachezaji wa timu ya nyuma mwiko ukapiga mashine kama ile, huwezi.
Muda alipiga mashine ile nje ya box.
Enzi hizo sasa hivi hana nguvu ya kupiga.
Kwani kwenye ile goli ambalo amewafunga Red Arrows kuona ile
Sasa amebahatisha hawezi kurudia. Lakini Debora Hernandez Mavambo. Debora Hernandez Mavambo kwenye mechi ile dakika alizoingia kapiga kama mashuti 6 kama yale.
Shughuli zake zile.
Shughuli zake Debora Hernandez Mavambo. Na pale siku ile ilikuwa trailer. Tarehe 8 tuombe Mungu atupe uhai. Alafu na ndo tutajua kwa nini tulikuwa nafasi ya 6 katika ubora wa vilabu Afrika.
Vipi Rastaman Awesu Awesu? Maana pale Marastaman Simba Sports wapo hapo juu.
Kuna siku nilisema mafundi wa mpira Simba wanazaliwa kila siku kwa sababu na ndo jadi yetu. Ukiona sehemu kila wakisajili hawasajili mafundi, basi ujue hao ni watu unga unga mwana. Sisi mafundi wa mpira katoka Ibrahim Ajibu Kadabla. Sawa bwana, yeye alikuwa anachezea au dambu dambu pale ulikuwepo, wakaja tukamchukua wakati yuko kijana kijana mtoto mdogo amekuja hapa na rasta kama Fidodido, mtu wa ovyo ovyo chama, na yeye akawa na ufundi ufundi.
Fundi.
Tumetoa sasa hivi tumeleta fundi mwingine Awesu Juma Awesu, mtu hatari. Mtu hatari sana Mtanzania. Yaani ni mtu ambaye akichukua mpira rasta zenyewe zinakuwa kama zinatimka hivi, yani mpira wewe unaangalia rasta hapo unaangalia na boli huku chini.
Kudadadade.
Sio hiyo starehe kwa Simba, hamna sehemu nyingine bwana. Starehe unaitwa wapi baba? Ule mgoli aliyofunga Debora Hernandez Mavambo, unafikiri ule mgoli wa hatari ule. Angalia.
Unajua aliweka mapema. Yaani kabla wale wa VIP hawajarudi tayari kaishafanyia kwake.
Ile ndio shughuli ya Mike Tyson.
Wiwa.
Ukichelewa kukata ticket raundi ya pili Mike Tyson kamaliza shughuli. Kwa hiyo wale walioenda kujisaidia kabla hawajarudi, Debora Hernandez Mavambo kaweka chuma, unaangalia kwenye simu tu. Na hiyo ndo tutakayokutana nayo.
Tarehe 8 hiyo inawezekana.
Tumemwambia hii jezi kuna mtu tulimpa umaarufu kupitia jezi hii.
Sasa hii jezi tunataka izidi zaidi ya pale. Debora Hernandez Mavambo na tayari kashaanza kuifanyia hiyo shughuli.
Hapo kuna kina Jean Charles Ahoua.
Hao siwataje wengine, maana sije wakachukua mamake. Sasa hivi nasikia wanakesha makaburini wanazika majina tu. Lakini si tuwaambie hayo sio majina yao halali, tumeongopa tu.
Lakini
Majina yao yatajulikana tarehe 8.
okay.
Yaani yale sio majina yao halali. Majina yao tutayataja tarehe 8, zile KA. Kama mzee Debora Hernandez Mavambo, lile KA yake, jina lake tunalo sisi kwenye mioyo yetu. Kwa hiyo watazika mpaka wachoke.
Haya mambo ya ushirikina, Almas Kasongo amesema fine itaongezeka viashiria vikionekana, ndugu yangu. Maana hatua zinachukuliwa, lakini vilabu kama vile havishtushwi na jambo lolote, vinalipa na mambo yanaendelea.
Simba kama Simba waweke, tunasema hivi, faini waweke milioni 100 kwa atakayefanya mambo ya kishirikina.
Milioni 100.
Haitwa tukuta hiyo kitu. Nyuma mwiko, kila mechi yetu wanapita milango tofauti na pale. Wanabadilisha magari kama manne mpaka wanaingia uwanjani. Wanafika uwanjani saa 2 asubuhi, mechi saa 1 usiku. Hizo zote imani.
Wanafanya nini sasa bila
Na ndio wao waulize sasa wanaenda kufanya nini? Wanaweza katoka Magomeni na basi, wakafika Keko wakabadilisha Costa. Wakatoka Keko njia panda Taifa wakapanda lori. Wakitoka njia panda Taifa kupanda lori, wanatoka pale wanachukua bajaji. Wakishuka kwenye bajaji wanatembea kwa miguu wanapitia jeshini. Kwa hiyo hizi adhabu zitawakuta wao, sio sisi. Sisi hatuna wasiwasi. Sisi tunapita geti kuu na chama linashuka, watu wote tunaona.
mnyama?
Mnyama tunajua, na ndio maana tuko kwenye renki, kwenye shirikisho la mpira Afrika CAF, tuko kwenye renki ya juu kwa sababu hatuamini hivyo vitu. Usamuona National Rally anabadilisha mlango wa kupita. Ndo mkubwa wa mpira Afrika. Yeye ndo namba 1 katika ubora Afrika. Yeye ndo bingwa wa klabu bingwa Afrika mara nyingi kuliko klabu yoyote. Ushawahi kumuona kapita mlango tofauti?
Lakini unakumbuka dabi ya 22-23 lilionekana basi la mnyama likirudi Rivers.
Gari, yani kinachotakiwa gari lipite kwenye eneo husika. Rivers ni sehemu ambayo ya kuweka gari sawa sawa. Kama gari inahitaji ikae kwa reverse itarudishwa kwa reverse. Kama inahitaji kuingia kwa mbele itaenda kuingia kwa mbele. Lakini ndani ya basi kunakuwa na wachezaji wa klabu ya Simba. Lakini jamaa zako wanabadilisha magari karibu manne. Gari la mwisho wanapanda bajaji, ndio chombo cha mwisho cha usafiri, ndio wanaingia uwanjani. Wanaanza na basi, wanakuja na Costa, wanakuja na fuso, wakibadilisha kama mwisho wa siku wanakuja kwenye bajaji.
Bana, Tanga mlifanya balaa baada ya kuchukua ngao ya jamii na mkauona ni mwanzo mzuri wa msimu wa 24-25, japo haikuwa hivyo, mkadondokea nafasi ya tatu. Mnaenda kama mabingwa watetezi wa ngao ya jamii. Nini ambacho Shabani unakiona, unakitarajia hapo katika Simba ambayo unaizungumza barabara kabisa?
Mimi natarajia mafanikio. Mwaka jana tulimfunga Yanga Coast nani Tanga na hatukuchukua ubingwa. Haikuwa mategemeo yetu, lakini ilikuwa ni bahati mbaya. Miaka ya nyuma tumebeba ngao, tumebeba ligi, tumebeba federation. Kwa hiyo mwaka huu tumejipanga tena na tumegundua tatizo liko wapi. Watu wanasema acha inyeshe tuone kuna povuja. Imenyesha, tumeona matundu. Nadhani matundu mengine yashaenda kule ambako walikuwa wanatumikia kwa mishahara hewa, wako huko kwao sasa hivi wanaenda kusifiana. Sasa hivi tumeleta vijana wa kuja kufanya kazi. Niwaambie wana Simba, waondoe hofu, wasiwe na hofu, wasiwe na pressure, wasiogope maneno, wasiogope vijembe. Wanatumia nguvu kubwa sana kutupoteza. Kata tiketi tukutane Benjamin Mkapa siku ya tarehe 8. Siku hiyo ndo watakapojua kwa nini tulikuwa nafasi ya 6 kwenye ukanda huu wa vilabu vyote Afrika. Ndo watajua siku hiyo tarehe 8.
Bana, mwana Simba, umemsikia Shabani Mpira Pesa. Moja unalotakiwa kulifanya kubwa tu ni kuhakikisha kuwa tiketi yako unayo leo. Tunahesabu masaa kuelekea siku husika tarehe 8. Sasa kama utachelewa, pengine labda utashindwa kumshuhudia mnyama, aidha atetee nafasi yake ya kuitafuta fainali ama aipoteze nafasi hiyo. Lakini kwa Shabani Mpira Pesa, yeye tayari ameshajihakikishia nafasi ya kwenda fainali na kulitoa kombe hilo, anaamini litabaki Msimbazi. Sasa mengine mimi naomba niachie dakika 90 ni nini ambazo litakwenda kuamua. Kwa kumalizia,
Usimalize Javed. Cha kumalizia, juzi uwanja ulipendeza kwa rangi mbili, nyeupe na nyekundu. Sunderland only one, mwamba wa kuleta jezi bora ukanda wa CECAFA.
Watu walilalamika mechi ile, mechi ya ngao ya juzi ya Simba Day, jezi nyekundu zilikuwa nyingi, nyeupe zimepungua, zilikuwa chache nyeupe. Mzee Sunderland leo mchana akanipigia akaniambia, Shabani, waambie wana Simba jezi nyeupe ipo kama utitiri, mzigo mwingi mno.
Mzigo wa kutosha.
Kwa hiyo kwa mtu yote anayotaka uzi mweupe, ili twende tukang'are pale na uzi wetu mweupe, sio kitenge, uzi wa mpira, jezi isiyokuwa na nakshi kama vitenge vya waksi soso. Unakula uzi wako wa mnyama mweupe au mwekundu, unafika pale unavimba vibaya mno. Yaani uzi ambao hauna pressure nao, ukifika pale yani hata mkibana vipi joto hakuna. Lakini ukivaa kitenge lazima upate uingie chooni kule Taifa ujimwage mwage maji, kwa sababu kitenge kinakuwa kinalowesha sana mwili. Kwa hiyo niwaambie kwa mzee Sunderland only one, uzi mweupe umefika, uzi mwekundu kwa mwingi, uzi wa blue kwa mwingi. Tupendeze wana Simba, tukate tiketi. Jadi yetu kata tiketi. Kama walijaza viwanja viwili, tunataka tuwaone kwenye hiyo show ya tarehe 8 ya TFF, sio tiketi za bure. Wawe wengi zaidi yetu kama wao wamba kweli kweli. Wale watu wa tiketi za bure, fungulia mbwa, unapewa supu na tiketi. Mechi ya show ya kesho kutwa haimuhusu Yanga, haimuhusu Simba, inamuhusu shirikisho. Tiketi za bure hakuna. Tumuone mwamba wale wa kununua tiketi nani? Na uhakika wana Simba, respect sana kwao, saluti sana kwao, sisi ndo tutakuwa wengi zaidi yao.
Bana, tukutane tarehe 8 uwanja wa Benjamin Mkapa. Tutajua nani zaidi baada ya dakika 90. Saa 3 na dakika 45 zitatosha kujua ni Simba Sports watakaotamba au ni Young Africans. Sie tusubiri tarehe 8, 90 dakika zitasema nini. Hapa ni Magomeni Mpira Pesa, ndivyo ambavyo tunatamatisha kipindi chetu cha hii leo. Langu jina ni Jafet wa Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu, na hii ni Wispoti TV. Asalamu alaykum.